Shangwe kwa Bwana Yesu. Aya, turudi kwenye kauli mbiu yetu. 1, 2, 3. Ya pili, ya tatu na vigelegele. Amen. Hebu inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Baba Mungu, tazama mikono hii na watu wako mashujaa wa imani, taifa lako takatifu, uzao mteule, kwani wa kifalme. Umewapa neema jioni leo tena kuja nyumbani mwako. Ni watu ambao unawaheshimu na kuwapenda, ndiposa umewapa upendeleo pekee jioni leo. Na madhabahu hii, Mungu wa mbinguni, ukashuka ukisema na mioyo yao. Asante kwa Roho Mtakatifu kutufundisha tena jioni leo, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sasa bila kupoteza muda, nataka tumalizie namba tatu. Namba tatu, jana tuliishia namba 2 ambayo ilisema unahitaji utulivu na kupata muda wa kupumzika. Sasa namba tatu, andika, unahitaji utulivu mahala pa kazi. Unahitaji utulivu mahala pa kazi. Na tusome Wathesalonike wa kwanza 4:11 hadi 12. Somaji, twende. Thesalonike wa kwanza sura ya 4:11 hadi 12.
Maandiko yanasema mstari wa 11, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza.
Amen. Amen. Yes. Ndiyo.
12, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao.
Acha nao waliolala, urudi 11. Au waliolala watuhusu. Acha tu walale peke yao huko. Rudia 11.
Moja inasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza.
Amen. Baraka sana. Kipengele cha tatu cha muhimu sana ambacho nahitaji nikukumbushe, na pia utapata kitu hapo kwenye hiyo namba 3 itakusaidia. Unahitaji utulivu mahala pa kazi. Hebu mwambie jirani yako ili ufanikiwe, mwambie, mshike mkono, mwambie ili ufanikiwe unahitaji utulivu mahala pa kazi, kwenye shughuli zako. Watu wengi hawana utulivu mahala pa kazi. Ujue kwenye kongamano hili tunashughulikia vile vyanzo vinavyopelekea watu wa Mungu wasifanikiwe. Lakini pia ndani ya semina hii tunashughulikia vyanzo vinavyosababisha watu wa Mungu wafanikiwe. Haleluya. Kwa wakati mwingine utaona kuna sababu inasababisha mwingine asifanikiwe, na kuna sababu ambayo pia inasababisha mwingine akafanikiwa. Amen. Amen. Unajua walio wengi, labda sio wewe, si mwingine, lakini walio wengi masikio yao yameathirika kutokana na wimbi la watumishi wa sasa hivi katika mwili wa Kristo au katika kanisa la leo. Wimbi kubwa la watumishi wengi leo ni injili za kupokea magari, pokea kwenda Ulaya, pokea utajiri, pokea nini, lakini hawakupi mbinu ili upokee hicho wanachokisema, utaipokea kwa njia gani? Na unakuta watu wanapeleka mamilioni ya hela ambayo wanaliwa. Na mwisho wa siku sasa, nilipokwenda jiji la Mwanza mwezi wa 4, nilikuta kuna shida kidogo, baadhi ya watu wanakuja wanakuambia, mchungaji, mimi nimekata tamaa kabisa, hata makanisa nimeona yafai tena, maana nimeliwa, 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 nimeliwa. Mwisho wa siku sasa nimeamua nikae nyumbani peke yangu. Kwa hiyo hata ibada haendi. Wachungaji wamewachukia, manabii wamewachukia, kila kitu wamechukia. Ukimuuliza sababu, anakuambia jinsi alivyoambiwa kutoa sadaka fulani, labda milioni, ili afanyiwe jambo fulani. Lakini mwisho wa siku haoni faida ya kile ambacho amekitoa.
Acha. Sasa sitaki nikupeleke huko. Nataka turudi kwenye msingi ambao hata Yesu ameshuka leo atakwambia wewe ndio msingi. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya kukosa roho ya utulivu mahala pa kazi. Ili ufanikiwe mwisho wa siku, ile kazi ambayo umeianza, ile kazi ambayo unaifanya, mtu wa Mungu, unahitaji kutulia. Unahitaji kutulia. Siku moja nimeenda mahali fulani, nilikuwa na shida yangu, na jambo hilo linapatikana tu kwenye hilo duka. Nilipofika pale, mhusika wa duka sikumkuta. Nimesimama pale zaidi ya dakika 10, napoteza muda. Na duniani hapa, mwalimu wangu mmoja aliniambia mambo mawili. Akasema, duniani usije ukamharibia mtu mambo mawili. Jambo la kwanza, ukampotezea muda wake. Na jambo la pili, usije ukamharibia mtu jina lake. Ukakosea kuandika jina la mtu kwa usahihi. Kosea jina la mtu hawezi kupata haki zake. Kwa hiyo muda ni mali. Lazima uheshimu muda wa mtu. Na tangu hizi simu zimekuja, kumbe mtu yuko Tinde anakuambia niko Kisani. Yuko Kagongo anakuambia niko tu hapa karibu. Anakuambia nusu dakika. Nusu dakika kwake ni saa nzima. Anapotezea muda. Sasa nimesimama pale, jirani anasema, mbona yuko pale tu amekaa? Yaani ameacha duka lake, ameenda duka la jirani, anapiga stori. Kusimama kwangu dakika 10, wateja waliokuja pale hawazidi 20. Waliosimama kama mimi tupo na walioamua kuondoka wapo. Kama anatuona au kama tuoni sielewi. Lakini ameacha duka, ameenda duka la mtu mwingine kupiga stori. Muulize jirani yako, haya yamewahi kukupata? Hebu muulize, haya yamewahi kukupata? Au umewahi kuwafanyia wateja wako? Sasa naomba kwa neema ya Kristo na kuomba hiyo virus tuiondoe kwa jina la Yesu aliye hai. Unapotoka kwenda kazini, kuna kitu unategemea. Unapotoka kwenda kazini, kuna jambo lako, kuna vitu unategemea ukienda urudi nacho. Katika kitabu cha Zaburi 104:23 hadi 24, tusome pale.
Zaburi sura 104 mstari wa 23, maandiko yanasema, mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
Ndio.
24. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako.
Dunia imejaa mali za Mungu. Yaani wewe unapotembea duniani hapa, unatembea kwenye mali za Mungu. Kila unapokanyaga kuna mali za Mungu. Kila sehemu. Nasema mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Mimi leo nataka tuende kwa njia ya maswali. Hebu muulize jirani yako na utoe sauti yako, muulize, hivi unapotoka nyumbani unaendaga wapi? Muulize tena, muulize tena kwa sauti, muulize. Asikie tena, sogelea masikio yake. Muulize, unapoamka unatoka nyumbani unaendaga wapi? Muulize, na unaporudi jioni unatokea wapi? Swali la tatu muulize, unarudia na nini? Hapa mjini watu wana mambo. Kuajiriwa hujaajiriwa, biashara hana, Lakini unakuta anaishi kwenye nyumba ya kifahari, eh? Unajiuliza huyu mwenzetu anafanya kazi wapi? Eh? Huoni mahali kuna ameajiriwa kwenye kampuni na biashara ambayo anatembeza hana, eh? Lakini anaishi kifahari. Na maana lazima umuulize. Eh? Ukitoka nyumbani unaenda wapi? Kazini hatukuoni, kuajiriwa mahali hakupo, lakini unaishi maisha ya kifahari. Hizo hela unatoa wapi? Unajiuzanga wapi? Hivi wewe unacheza wewe? Tembea duniani hapo uone mambo. Ha? Watu wako makanisani wana maisha mabovu, maisha yameharibika,